Platform show. Platform show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha ukifuata kituo chako hiki pendwa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada kituo hiki, mimi mtumishi wako. Nyuma ya kamera unaye Jaden photographer ambaye ndiye ambaye anakupa vitu ambavyo unaviona kwenye screen yako. E bana, ninaye mwanangu Logic Jamal, moja kati ya madirector ambao wapo vizuri sasa hivi wanapiga mpunga wa kutosha. Na sasa hivi kama unavyomuona kuna brand new. Sasa nikasema tunaifungua rasmi kupitia Platform Show. Kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo tutakwenda kuchonga na Logic Jamal, ili na wewe ambao unafuatilia sasa hivi unaweza kupata kazi kupitia mwamba huu ambaye anakwenda kutuletea hii brand. Kama unavyoona ni Kazoza, kuna Kazoza Films, kuna Kazoza, zipo nyingi, na tutakwenda kujadiliana naye vyote ambavyo tutakwenda kuvijua kupitia yeye, na nikupe tu mchongo kwamba unaweza ukapata kazi kupitia interview hii ambayo unakwenda kufanya naye mwamba anayemfahamika kwa jina la Logic Jamal. Mambo vipi mzee baba?
Mambo poa sana.
Upo vizuri bana?
Yeah, niko fresh alhamdulillah.
Hongera sana kwanza bana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na asante sana.
Na naona maendeleo yanazidi kukua makubwa zaidi. Hebu tuambie maana Kazoza ni kitu gani kwa wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, waambie Kazoza ni kitu gani?
Kazoza iko kwa lugha ya Kirundi, kwa Kiingereza ni future, kwa Kifaransa ni futur.
Okay.
Na kwa Kiswahili fasta fasta nikifikiria inaweza kuwa yajayo. Unaona, yajayo, kitu kama na hicho. Sasa Kazoza Meet Service ni kampuni mpya ambayo itakuja, iko ndani mambo mengi, iko ndani service nyingi. Ya leo tumeweza kutambulisha service tatu ikiwemo ya Kazoza Films ambao mimi nitaisimamia pia kwenye upande wa zile video ambao mlikuwa mnaziona nazifanya. Sasa hii nitakuwa niko chini ya Kazoza Films.
Okay.
Tutakuwa na Kazoza Online TV na kutakuwa na Kazoza Productions, itakuwa ni ya kuhusikana na audio, mambo ya audio, na atashiriki ni producer N John ambao aliwahi kuwa msanii na aliwahi kubeba tuzo ya Isanganiro Award.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani bidhaa ni tatu ndugu mtazamaji kama ulivyozisikia, na kwa hiyo hapa utakwenda kupata michongo, kwa sababu mimi ni mtu wako ambaye ni mtumishi wako, nitakwenda kuulizia michongo hii inapatikana wapi, ili na wewe uweze kujipatia angalau unaweza kupata kazi, aidha kuja kufanya kazi chini ya Logic Jamal. Bana, tuambie sasa, bidhaa ni tatu, lakini unadhani kama ulivyozungumza kuna bidhaa nyingine huenda zikaja hapo hivi na ni karibuni au siku za baadaye?
Ya, zipo nyingi zote tutaenda tunajitahidi kwenda tunawatambulisha polepole kwa sababu mipango kabisa na budget ya kuzikamilisha hizo ipo njiani. Tumeweza kuweka kwanza uwazi kampuni na hizi sehemu tatu, hizi sekta tatu, kwa sababu ndo ziko tayari muda huu.
Okay.
Yeah.
Na naona wewe umesema kama kiongozi nakuona unaona kwenye baadhi ya vitu ambavyo au kwenye baadhi ya pale ambapo ulikuwa mbele ya waandishi wa habari, vile vile Wiz Design tunamuona pale. Sasa watu tunataka tuelewe, ndugu mtazamaji aelewe, wewe umesema kama nani, Wiz Design ipo kama nani, ili watu waweze kuelewa zaidi.
Mimi ndo kiongozi mkuu wa kampuni ya Kazoza Meet Service muda huu. Unajua kama vitu vinabadilikaga, kesho anaweza kuwa mimi na kesho kawa mwingine, lakini muda huu mimi ndo kiongozi na Wiz Designer amesimama hapa kama brand ambassador ambao ni balozi wa kampuni ya Kazoza Meet Service.
Okay.
Yeah.
Na ni brand ambassador au nani ule balozi wenu, kitu gani ambacho atakwenda kukifanya yeye kama balozi?
Kutokana na makubaliano yenye yako kwenye mkataba wetu, inasemekana kuwa yeye ataweka nguvu na jitihada zake kuweza kufanya Kazoza Meet Service wataielewa kupitia jina lake, na sisi kwenye makubaliano yetu kuna vitu ambavyo tumekubalia kumfanyia kwa uwazi.
Okay.
Kitu ambacho kiko wazi sana ni video 5 kwa mwaka. Hizo ni idadi tu tumefanya, lakini inaweza ikafikia hata zikawa video 20 kwa mwaka. Yeah.
Okay.
Na mambo mengine kadhalika ambayo yako chini ya kapeti yani.
Bana, tumeona bana Logic wewe ni mtu ambaye kiukweli mafanikio huwa yajifichi. Tumeona Logic siku hizi, Logic Jamal umekuwa mtu wa kutembelea kagari. Sasa hatujajua kwamba ni miongoni mwa mkataba ambao umeingia, aidha Logic Jamal alikuwa na kagari toka hajaingia kwenye Kazoza, eh?
Naweza nikasema alhamdulillah, kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amenijalia nimepata ile neema ya kubarikiwa Ile kidogo naweza nikasema cha nimshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na yote ni jitihada zangu na ile nguvu ambayo nimeifanya kwa kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba haihusiani na mkataba ambao umeusaini na Kazoza.
Inaweza kuwa inahusiana na isihusiane.
Okay. Bana, kwa kumalizia tupe sasa details, tunakupata wapi Logic Jamal kupitia kampuni hii ambayo wewe ni kiongozi, mnapatikana vipi na mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina gani?
Kwa sababu tulikuwa tushafungua channel na saa hii ambao wanahusikana na mambo ya mitandao iko nafanya ukarabati wa Instagram, itakuwa ni Kazoza Meet Service.
Okay.
Itakuwa na hiyo itakuwa imechukua vyote. Kazoza Meet Service itakuwa naikuta ndani content za TV, content za video na mengine kadhalika, vyote utavikuta mle. Na mpango wa page itakuwa ni hivyo hivyo Kazoza Meet Service 257, pia na yenyewe tena iko inaandaliwa na yenyewe utakuta mambo yote ya Kazoza Meet Service.
Okay. Na kwenye upande wa YouTube?
YouTube ni Kazoza Meet Service hivyo hivyo.
Okay.
Yeah. Utaikuta behind the scene ambazo nitakuwa nazifanya utazikuta, vipindi pia utavikuta, lakini hapo tulikuwa bado tunajadiliana kuwa itaweza ikaitwa tu Kazoza Online TV, ndio bado tunajadiliana iwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Nadhani utatufahamisha kupitia mitandao yako ya kijamii.
Ndio. Kama
Okay, na upande wa ofisi ziko wapi sasa?
ofisi zipo mbili, ofisi moja ndio ishakuwa tayari ambayo ipo Charama, nyuma ya soko ya Kinama karibu na masomo ambayo yanaitwa Saint Basil, chini yake kidogo tu utakuta bango la Kazoza Meet Service.
Okay.
Na ofisi nyingine baada ya mwezi mmoja au miwili itakuwa imekamilika, kwa sababu ofisi moja tumepanga, nyingine ni yetu personal ambayo tuko tunajenga.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Nawashukuru pia Platform Show, kituo changu pendwa. Najua mimi ni mwanenu sana, nilipitia hapa na nashukuru sana. Ni moja ya TV ambazo zimenilea.
Okay.
Yeah.
Bana, ndugu mtazamaji, ni kijana ambaye amepita hapa Platform Show kwa sababu nadhani ulikuwa ukiniona mara kadhaa nikimtaja majina kwenye vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mwamba ambaye amelelewa hapa na mimi nimelelewa hapa. Kwa hiyo maendeleo yake ni maendeleo yetu sisi. Mimi sina la ziada, acha nikuache, tukutane katika vipindi ambavyo vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.